MPASUKO, MPASUKO, MPASUKO.
Aha. Kwa hiyo unajifanya shababe sasa. Naona umenisahau mimi ni nani katika huu mtaa, si ndivyo? Nisikilize. Ili jua lisizame kabla hujaleta barua ya posa. La sivyo utaniona upande wangu wa pili.
Siwezi. Alafu mimi siwezi kutishiwa na wewe hata siku hii. Uliowazoea wanaokuogopa huko nyumbani kwangu,
We. Nisikilize vizuri. Nafikiri wewe umesahau unijui mimi ni nani, si ndivyo? Ninakuapia usipofanya hivyo.
hata kama ningekuwa nakujua, haijalishi. Sijatengenezwa kwa ajili ya kumwogopa mwanadamu kama mimi.
Nisikilize. Na upande wangu wa pili utaujua. Yaani mimi uso wangu nataka nipeleke wapi? Fedha gani unataka kuniletea mimi wewe? Ninavyoheshimika katika huu mtaa. Rucha,
Eh bwana, sikia.
kuwa makini.
Mimi nakusisitiza, hakuna chochote nitakachokifanya. Kama umeamua kufanya jambo lolote ambalo unaona wewe kwako ni sahihi, kafanye.
Sikiliza, mdogo wangu namfahamu mimi. Sawa? Ninamfahamu mimi na tabia yake nimeanza kumkuza bado yuko mdogo. Mpaka leo hii nimemsomesha, ameenda chuo, najua akili yake, nawezi kukupotezea wewe. Sasa naona sasa hivi umeshakuwa. Sawa? Umeshakuwa umejifanya shababe sasa. Mimi sina mambo mengi, sina maneno mengi ya kuongea, ila ninakufahamisha. Ukienda tofauti na ninavyotaka mimi, utaniona upande wangu wa pili.
Mtu jaribu kucheza mchezo tuone.
Au sio?
Yeah.
Unajiweza?
Unaweza kuondoka.
Tambua na ukumbuke mimi ni nani.
Tumeshamaliza. Mimi Lucha, mimi si wa kutishiwa na mtu yoyote. Yaani ndio kishajichanganya huko, kabebeshwa mimba huko eti anakuja kunibebe. Yaani wamepanga yeye na familia yake eti ipeleke kwa jamaa. Mimi wewe huko mbavu siwezi. Kwanza mimi maisha na nne hapa nilikuwa naongea na mtu hapo. Halo. Kumbe bado hajapokea. Huyo jamaa naye kashanichanganya. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nisubiri hapo.
Mizimu ya tambue. Wakuu, nimekuja, nina matatizo na sina pengine pa kukimbilia zaidi yenu nyinyi wakuu. Kuna mtu ameingilia maisha yangu na kunidhalilisha. Naomba mnisaidie, kwa sababu nyinyi ndio mlinichagua kuwa mlisi wenu. Naomba mpe adhabu ndani ya muda mchache ili aweze kujifundisha nini maana ya ulimwengu. Mizimu, naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie. Naomba. Mizimu ya tambua. Mpe adhabu. Anaitwa Ruche. Mwazibu ikiwezekana asitembee ndani ya siku kadhaa ili apate kujifunza.
Sawa mwanangu, tutafanya kile unachokitaka kulingana na maombi uliyoyaomba, kwa sababu yote, kwa sababu tunakupenda sana.
Tunakuamini sana sana. Tunakuamini sana sana. Wewe sikilizia matokeo. Sawa, unaweza kwenda.
Asante sana, nashukuru sana.
Mwanangu Shabibu, yaani mimi mama yako sijajua unaumwa wapi wala unaumwa nini. Sasa unaweza labda ukaniambia ni shida gani?
Mama, hata mimi mwenyewe hamna kitu ninachokifahamu mama. Yaani ghafla tu nilikuwa nimelala, kulipokucha asubuhi ili niamke niende kwenye shughuli zangu. Nanyanyuka kitandani hivi nasikia yaani miguu misuli yani kama vile imekufa ganzi. Lakini nilipojaribu zaidi kusema najikakamua labda ni hali ya kawaida, nilidondoka chini hapo. Lakini kweli sijui tatizo ni nini.
Sasa mwanangu, hii miguu inauma kuanzia huku mpaka huku, eh? Misuli inauma kwa ndani. Hmm?
Ndio mama.
Sasa kuna kitu gani? Kuna tatizo gani wewe kama wewe unavyojisikia? Kama kwenye vipimo ugonjwa hujapatikana tunafanyaje? Hmm?
Mimi mwenyewe mama nashindwa kuelewa kabisa. Maana hii sio kawaida. Mama umenilea, sijawahi kuwa katika hali kama hii. Lakini pia labda hata ningesema kwamba ninafanya kazi ngumu, labda ndio zimesababisha niwe hivi. Lakini hamna, nafanya kazi za ofisini tu.
Mwanangu, yaani hapa naona kama nimeingia kwenye wakati mgumu. Nimeingia kabisa kwenye wakati mgumu. Kaa utafakari, labda kuna jambo lilikosea. Eh? Kama umepewa dawa mahospitalini, hata kama umekuta ugonjwa haupo, angalau ya kutuliza maumivu imeshindikana. Unaona? Sasa wewe kaa utafakari kwa akili yako, kuna kitu gani labda. Usinifishe, mimi ni mama yako. Mimi nakutegemea wewe. Mdogo wako anakutegemea wewe. Eh? Niambie wewe ni kijana wangu. Niambie kabisa, ufunguke kutoka moyoni mwako. Usiponiambie mimi nitamwambia nani?
Mama, kama kungekuwa kuna jambo lolote lolote lile, siwezi kukuficha wewe, ndio mzazi wangu. Sasa nikikuficha wewe nitamwambia nani? Sijui chochote kile, labda ni hali tu ambayo imeamua kunitokea kwa sasa hivi. Tuvumilie, tunaona hali inaweza ikaisha tu,
Tajitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia. Unielewa kijana wangu?
kuna shida mama, lakini
Na hapo utakapokuwa umelala, jitahidi kutia nia, unamuomba sana Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia. Unaona? Lakini mwanangu, jitahidi kukaa kutafakari. Unaweza ukapoteza kumbukumbu, lakini jitahidi kukaa kutafakari. Umenielewa?